Ni kutumia uwanja wa nyumbani vizuri, home and away. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa Simba pia hata katika mechi ambazo wamekuwa wakicheza hapa ni moja kati ya timu ambazo wamekuwa wakijitahidi kutumia vizuri uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo katika mechi hii hapo ni mechi ambayo itakuwa kweli na ushindani, lakini advantage waliokuwa nayo Simba kuanzia away kumalizia nyumbani ni moja kati ya kitu ambacho wanatakiwa kitumie, na hasa katika mechi ya nyumbani. Na kama hivyo ambavyo unavyojua, siku zote ikishapangwa tu ratiba tayari technical bench waga linaanza kufanya analysis ya kuanza kuwaangalia wapinzani. Kwa hiyo na imani sasa hivi technical bench ya Simba tayari wameshaanza kufanya analysis na kuweza kuwajua Al Masry strength yao, weakness zao, ili wanapokuwa wanapanga program za mazoezi zinaendana na mahitaji sahihi, kwa sababu bahati mbaya katika mechi hizo, unajua mechi hizo huwaga ni mechi ngumu sana, tofauti na mechi za level ya chini. Mechi za level hiyo, robo finali, nusu finali, huwa ni mechi ambazo one mistake one goal, two mistakes two goals, three mistakes three goals. Sio kama mechi nyingine hizi ambazo unaweza kufanya makosa manne ukafunga goli moja. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho huwa kinafanya lazima kocha anapokuwa anapanga strategy, anapanga strategy sahihi, anaingia ili kuangalia zile weakness ambazo alikuwa nazo katika mechi zilizopita ili zisitokee, kwa sababu hizo mechi huwa zinakuwa na ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo kwa experience ya Simba naamini wakipanga strategy sahihi ya matumizi ya uwanja wa nyumbani, possibility ni kubwa, kwa sababu robo finali huwezi kusema kwamba wamefanikiwa, kwa sababu tayari rekodi walishaweka, wameshaingia miaka 3 iliyopita. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho wanatakiwa kukifanya na ambao kina motivate ili kuweka rekodi.
Hiyo rekodi unaiona ikienda kutokea?
Inawezekana kwa sababu experience walionayo na kwa jinsi ambavyo unaona mabadiliko ambayo kwa Simba wamekuwa wakienda kubadilika. Unajua kwa msimu huu ukiangalia Simba wamejenga timu, wanajenga timu. Wachezaji ambao waliosajili msimu huu nafikiri zaidi ya 15 16, lakini unaona kabisa jinsi ambavyo timu inavyocheza, yani wameimprove, yani kuna kitu, yani unaona kabisa kwamba wako serious katika kuhakikisha wanarejea pale ambapo waliwahi kuwa kwenye misimu minne iliyopita. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa Simba wamethibitisha kwamba wako serious na hasa katika mashindano haya ya kimataifa.
Any question? Shukrani.
Asante sana.
Shukrani sana.
Bana, shwari.